Haleluya. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo mzuri kutokana na ushuhuda wake. Yaani alikuwa mtoto wa,
Jeni pale na wewe utulie. Tuko tunasali tunaona.
nimesahau jina.
Rudisha nyuma.
Nyimbo zingine ni shuhuda za watu.
Atakuwa ananisaidia amekimbiwa.
Mwangalie jirani yako,
Hakika wanaonizalisha
kule baharini wamemtupa kabisa, wamefikiri sasa maisha ngapi? Mawimbi yakasema hatuuagi watu walio na Mungu ndani yao, hawa hatuwezi kuua sisi.
Safi sana. Hilo somo nipitie Yeriko.
Mawimbi yakabeba na gogo lake, wakaligeuza gogo. Mawimbi yamegeuza gogo, jamaa ameangalia juu, anapumua kama kawaida.
Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Leo unakutana mwanaume mzima kabisa na suruali yake, walonizalisha wamenikimbia. Sasa wewe mwanaume wanakuzalisha, unaanza kuleta ushoga kanisani. Walikuzalisha wapi?
Haleluya! Haleluya!
Yaani mwanaume mzima na mke wako na watoto umekazana tu, walonizalisha wamenikimbia.
Nakula hivi.
Haleluya! Haleluya!
Ila huyu tunakula neno hapa usi. Tunakula neno sio mpaka kanisani.
Mke wako anakuangalia, waliokufanyaje bwana?
Neno sio mpaka kanisani.
Eti rambirambi tena sadaka.
Ndio ni kweli. Neno ana
Mtoto wa mkuu wa kanisa aliyevutia, ndiye aliyekuimba
Hela.
Hamna.
kuna maombi. Maombi ya baba na mama wakiniacha.
Wameniacha.
Wanakuacha wapi?
Yaani
Ndio wanaokushuhudia kila siku, ndio wanaokuombea. Kwa vijana hamujielewi, wengi mnaishi kwenye mitaa isiyojulikana, kwenye mitaa.
Ah, wewe utulie. Atulia, alikuwa ndio
Wamezalisha. Hamna, mimi sijawahi kuimba. Ila kweli unaona kama kama Nandi ameimba location location, hapo unakuta mwanaume yuko vile.
Ila kweli ndo tunaimbaga mwanangu. Walonizalisha.
Mtu anashuhudia jinsi Yesu alivyomtendea.
Wote wale wameenda tu pale kusema kujitisha, hapo wanapotoka pale mwanzo mwisho.
Kama alikuwa watu 48.
Yaona
Eti Mungu amekuwa mchungaji kwenye mahubiri yake hamna hata
Ndio.
kwamba ujuzi wa yeye
pambio.
Hamna hata pambio.
haujulika.
Yaani ni mahubiri.
Yaani naye anasema waambie akina nani, nasema na wewe, acha kuwachanganya.